Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Taasisi tatu kubwa za kimataifa ikiwemo ARIPO, AfrIPI na Apple wakishirikiana na BPRA pamoja na BRELA, ukiwa ni mwendelezo wa kutoa taaluma inayohusiana na mali bunifu HATAZA yenye lengo la kuongeza elimu na utaalamu. Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Mheshimiwa Omar Said Shaban ameeleza umuhimu wa mafunzo hayo ya kimataifa kwenye nchi yenye wanasayansi wachanga na wabunifu wachanga ambao wanahitajika wapate mafunzo mbalimbali ili kufikia malengo ya uzalishaji wa viwanda.
Tumeanza kuchukua hatua kama serikali, tumechukua hatua mbalimbali za kisheria. Tunayo sheria. Zanzibar ni moja kati ya mataifa ambayo miaka mingi sana imekuwa na sheria hizi za mambo ya mali bunifu kwa maana ya intellectual properties, lakini pia intellectual property kwa sababu ni pana, mapatent tumekuwa na sheria muda mrefu. Tunachokosa kwa muda mrefu sasa ni sera, na ndio maana nimetumia fursa hii pia kuwaomba wenzetu hawa wa mashirika ya kimataifa kutusaidia kama Zanzibar, lakini kama Tanzania kuja na sera ambayo sasa itatupa mwelekeo kama nchi, tunaelekea wapi, tunataka nini na tunataka kufanikiwa vipi na vipaumbele vyetu ni nini katika uchakataji huu wa HATAZA, ili sasa tuwe na dira inayoeleweka. Kwa hiyo yote hayo tukiwa na sera itatupa pia ni aina gani ya utaalamu, aina gani ya wataalamu tunawahitaji na nini tufanye, tuinvest kwenye nini, ndio itatupa mwongozo. Na nashukuru wametuelewa na inaonekana wametukubalia, na hili sikuanza kuliomba hapa. Karibuni nilikuwa Geneva au Swiss, nilipata bahati ya kuonana na mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa la mali bunifu WIPO, wanaita World Intellectual Property Organization, ambaye naye nilimuomba atusaidie kama Zanzibar na Tanzania kuja na sera pamoja na kutengeneza mkakati wa mali bunifu, na amekubali, na tayari ofisi yetu ya ubalozi kwa kushirikiana na wazetu hapa wanaanza kulifanyia kazi. Kwa hiyo tunayo mipango, tunayo dhamira ya kuhakikisha kwamba tunajijengea uwezo kwenye eneo hili.
Kila ofisi inatakiwa ina mtu ambaye ana uwezo wa kuzichambua hizi tafiti ambazo zinatumwa katika ofisi zetu. Kwa mfano hapa BPRA ambao ni kwa ajili au BRELA kule bara, ina maana wote wanatakiwa watu ambao wanaitwa ni examiner. Sasa huko nyuma tulikuwa tatizo ambapo tunakuwa hatuna wale ambao ni qualified competent examiner ambao wanaweza wakafanya hizo tafiti. Kwa hiyo ilikuwa mara nyingi zikitumwa katika hizi ofisi za nchi tunatumiwa sisi kule ofisi makao makuu kwa ajili kuzichunguza. Kwa mzigo unakuwa ni mkubwa sana kwetu sisi. Kwa hiyo tunataka kujaribu sasa hivi tuzitawanye, kila ofisi iwe na uwezo wa kuzichambua wenyewe na kuhakikisha kwamba hii kweli inastahili kupata protection au haistahili. Sababu hii ni science na engineering. Nikizungumza mimi nimevumbua mashine, ina maana mtu mwenyewe aweza kuichunguza ni yule ambaye ni engineer kama mimi. Huwezi kuwa mwanasheria ukachunguza mashine. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo lilipo hilo ambalo tunalizungumzia na baadhi ya ofisi ili waweze kubadilisha. Hizi waweze kuajiri wale wanasayansi na engineer katika zile idara zetu kama BRELA na wengine, ili waweze kupewa mafunzo mazuri ambayo itakuwa ni rahisi kwao kuweza kuzichunguza. Kwa kifupi, wataalamu wapo, sisi ofisi tunao. Kwa hiyo tukipata watu tunaweza tukawafundisha na kuweza kuwa na uwezo wa.